Hii ni sehemu ya 7. Simulizi yetu inaitwa Mlango wa Nyuma, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo, na nambari zake ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwenye application ya SMX app ikiwa yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, na ukiingia huko utaenjoy tu mwendelezo wa simulizi nzima inapatikana huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Sumaya kumpatia ile shilingi 10,000 Richard, na sasa alikuwa anarudi kurejea pale kwa kina Hansi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Hivi Hansi, unaweza kuvumilia vipi kwa karibu na mwanamke mzuri kama yule bila kumfanya lolote? Aliuliza vile Loveness, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Swali hilo lilikuwa limenichoma mno, lakini nikavumilia tu na kuacha kicheko laini. Si unaona sasa na mpenzi wake. Sasa mimi nitawezaje kuwa na mwanamke wa watu kama huyo? Nilijibu vile kishujaa, na huko moyoni nilikuwa naugulia tu maumivu, maana ni wazi kabisa kwamba ile 10,000 yangu ambayo nilikuwa nimempatia alienda kumpatia Richard, na ni wazi kabisa kwamba Mama Faith alikuwa ameona na kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wewe huwezi kabisa kutembea na mwanamke wa mtu, si ndio? Aliuliza vile Mama Faith, na huko alikuwa anacheka. Alikuwa anaona kwamba nilichokuwa nazungumza kilikuwa ni uongo kabisa. Ndio Mama Faith, unajua hata hivi nikiona wanandoa wanaachana mimi roho inaniuma mno. Yaani japo hata wewe nakupenda sana na natamani sana ungekuwa ni wangu mazima, lakini nitajitahidi sana kusudi nikurudishe kwa mumeo. Nilizungumza vile kwa hisia kali sana kiasi cha kumshangaza hata Loveness mwenyewe, ambaye huyu alinitazama kwa mshangao kweli kweli, kisha alitazama chini kama vile kuna jambo lilikuwa limemgusa kwa kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Loveness alitulia kwa sekunde kadhaa kabla hajainua uso wake na kunitazama kama vile alikuwa anataka kuzungumza jambo fulani hivi, lakini aliposikia mlango wa gari unafunguliwa alisita na kisha kutazama ule mlango wa abiria. Alikuwa ni Sumaya huyo ambaye aliingia mle ndani kimya kimya na kwenda kukaa kwenye siti yake ambayo ilikuwa ni kama siti yake ya kila siku. Na mimi sikuuliza chochote. Niliwasha gari na kuweka gia nambari 1, kisha nikaondoa gari taratibu. Nilikata kona na kuelekea upande wa chama. Safari hii ilikuwa ni aina yake kabisa, maana kutoka tunaondoka pale suka barabarani hakuna ambaye alikuwa anamsemesha mwenzake mpaka tulipofika kwake na Faith. Nilisimamisha gari kwa ajili ya kumshusha mama huyu. Naye kaka, basi safari njema, wasalimie nyumbani, alizungumza vile Mama Faith ambaye mpaka leo hakuwa anajua kabisa kwamba mimi nilikuwa nalala ndani ya gari, yani sikuwa hata na chumba wala kitanda. Zimefika, msalimie ankwe, nilizungumza vile nako nilikuwa naondoa gari, lakini safari hii haikuwa kama mwanzo. Mita kama 10 mbele kutoka nimeondoa gari, Sumaya alivunja ukimya kabisa. Naona wenyewe ukaka na udada umekolea kweli kweli, alizungumza vile Sumaya kwa sauti kama ya kunikebehi fulani hivi. Nilicheka kidogo na kisha kabla sijajibu lolote akaendelea kuzungumza. Eti yanko na vifuko vya chips, alizungumza vile Sumaya ambaye kwa haraka haraka ungesema kwamba alikuwa kwenye utani hivi, lakini ukweli kabisa hakuwa katika utani hata kidogo, lakini hakupenda mwenendo wangu na yule mwanamke. Yaani mimi nakushauri ungeweka maisha yako vizuri kwanza. Hata kama ukitaka kutafuta mwanamke unaweza kufanya hivyo ukiwa tayari umeshajipanga we mwenyewe. Ulikuwa ni ushauri mzuri tu ambao Sumaya alikuwa amezungumza, lakini kiukweli mimi nilikuwa naona kama ni kashfa hivi. Hapo uvumilivu ukanishinda, nikaona nimnyamazishe pale pale. Haipo hivyo kabisa Sumaya. Mimi sina uchu na mapenzi hata kidogo, na siwezi kabisa kutumia msaada wangu kama njia ya kupata kitu ambacho nakitaka. Huyu dada huyu alitelekezwa na mumewe huyu, na mume wake mimi ndo namfahamu. Kwa hivyo nipo kwenye mpango wa kuwakutanisha ili kusudi warudiane. Nilizungumza vile kwa sauti moja tulivu sana iliyokuwa na kubeba hisia kali ndani yake. Hapo Sumaya akanitazama kwa macho fulani ya udadisi hivi. Kuna maana gani ulikuwa unataka kusema ulikuwa unamfahamu mume wake kutoka zamani? Aliuliza vile Sumaya, na huku alikuwa ananitazama kwa jicho lile lile la udadisi hivi. Hapana, nimefahamiana naye hivi karibuni tu, na sikujua kabisa toka mwanzo kama ni mume wa huyu dada. Japo huyu jamani nilikuwa namjua kutoka mwanzo kidogo. Nilimweleza pale Sumaya ambaye pia nilimsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka Ipombo akaikimbia familia yake na jinsi nilipokutana naye nikamsaidia lift na pesa kidogo.
Nikamweleza pia hata sasa hivi ninavyomsaidia pesa ndogo ndogo Bwana Side Ipombo, na jinsi pia siku iliyopita alivyomuona mke wake na kisha akamkimbia. Ukweli hadithi ile ilimsisimua sana Sumaya ambaye hakuzungumza neno lolote mpaka tulipofika nyumbani kwao, ambapo alishuka kwenye gari, aliaga kwamba tutaonana kesho mida ya kwenda mjini. Niliondoka zangu na kwenda kulaza gari, ambapo nusu saa baadaye nilikuwa nimeshaoga. Nilikuwa nimetulia tu nimekaa kwenye ngazi za gari za mlango wa abiria. Nilikuwa nakula ndizi pamoja na minofu ya ng'ombe iliyokuwa imebanikwa. Ndipo hapo sasa nilipokumbuka kutazama simu yangu. Kitu nilichokutana nacho ilikuwa ni SMS kutoka kwa Loveness ambayo nilifungua na kisha kuisoma mara moja meseji ile. Kiukweli kaka yangu, sijui hata nitakupatia zawadi gani siku ukinikutanisha na Baba Faith. Hata kama ukimpata sidhani kama utaweza kumshawishi kutoka kwa yule mwanamke mshenzi ule. Ndivyo alivyokuwa anazungumza meseji ile. Wala usijali kabisa dada, yani ndani ya siku mbili hizi mtalala kitanda kimoja. Nilituma ile meseji na kuweka simu pembeni, alafu nikaendelea kula tu. Na mara baada ya dakika kadhaa nikasikia ujumbe unaingia kwenye simu yangu. Sikuhangaika kuifungua meseji ile mpaka baadaye nilipokuwa nimejilaza kwenye godoro. Biani itakuwa ni furaha kubwa sana jamani, maana mwanangu pia atakuwa amepata anachokiulizia kila siku. Nilizungumza vile ile SMS ambayo nilikuwa nimeelewa alikuwa anamaanisha kwamba Faith mara kwa mara alikuwa anamuulizia sana baba yake, yani Bwana Ipombo ambaye mimi nilikuwa namuita Deiwaka. Lazima tutimize furaha yangu, wala usijali. Niliandika message ile na kisha kuituma kwenda kwa Mama Faith, na kisha nilitulia mpaka nilipopitiwa na usingizi kabisa usiku ule. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumatano. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni kama siku nyingine tu ambayo haikuwa na matukio mengi, lakini tofauti na kwamba nilipotoka posta kumwacha dereva Victor na kumchukua Sumaya ambaye leo sikumsikia akiwa anasema kwamba anashukia suka kama ilivyo kawaida yake. Kwa hivyo basi katika safari yetu ya kimya kimya tulienda mpaka Mbezi. Muda wote uso wake ulikuwa umenyongea tu. Alikuwa anatuma meseji kwenye simu yake, lakini sikumuona akiwa anasoma ujumbe wala kupokea simu. Pale Mbezi nilishusha abiria na kisha kumchukua Loveness. Alipanda kwenye gari na kutukuta tuko kimya kabisa kama vile tumegombana hivi, lakini aliposalimia wote tukaitikia kwa pamoja, na kisha niliondoa gari kuelekea kituo cha mafuta kuweka mafuta sheli kama kawaida. Mama Faith, sasa Jumamosi nitakuwa mgeni wako mida ya saa 10 jioni hivi. Nilimweleza vile Mama Faith ambaye sina hakika kama alikuwa anaelewa kile ambacho nilikuwa namueleza, maana alijibu kwa furaha kubwa sana. Karibu sana jamani, utatukuta tumejaa tele, tuna mjomba wako tunakusubiri, alijibu vile Mama Faith, na hapo kwa mara ya kwanza kabisa Sumaya akadakia. Atawakuta ama watawakuta? Aliuliza vile Sumaya akiwa anamaanisha kwamba mimi sitaenda peke yangu pale nyumbani kwa Mama Faith. Ni kweli sikuwa na lengo la kwenda peke yangu, ndio nilikuwa na mpango wa kwamba nitaenda na Bwana Side Ipombo. Lakini je, Sumaya alikuwa amejuaje? Nilimuuliza swali hilo tukiwa tumebakia wawili tu baadaye, mara baada ya kumwacha Loveness pale kwake, na huku tulikuwa tumeshanunua chakula tayari. Leo tulikuwa tumenunua chakula cha watu wanne, yani mimi, Sumaya, Faith pamoja na Loveness. Mimi nilisema tu maana kale kadada kanaonekana kwamba kanakupenda sana kale. Nilitaka ajue kabisa kwamba mnaenda wawili, alijibu vile Sumaya ambaye ukorofi wake na uzuri wake vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Na maana unataka unisindikize ndio tuende tukasuluhisha nini? Nilizungumza vile kwa sauti iliyoashiria utani hivi. Kwa hiyo Jumamosi yenyewe nipo busy kama nini. Mchana naenda maktaba kujisomea. Tunajua Jumatatu tunaanza mitihani ya mwisho. Nikitoka maktaba naenda Kibaha kwa mista wangu kuona nyumba yake. Alizungumza vile Sumaya kwa kujidai, na huku alikuwa ananiwekea pozi la ukorofi hivi. Nikajikuta nikiwa nacheka mwenyewe kidogo. Hivi Sumaya, unapojiangaliaga kwenye kioo na kufananisha na ukorofi wako, unadhani ni sawa na mwanamke mzuri kama wewe kwa mkorofi kama hivyo? Nilimuuliza vile Sumaya, naye akacheka kidogo. Pia mwanamke anajishaua sana yule. Anadhania hiyo Jumamosi unataka kwenda kumfanya hivi, maana alivyojichetua hivi. Eti utatukuta tumejaa tele. Alizungumza vile Sumaya, na sasa alikuwa ni kama anachangamka kidogo hivi, maana alikuwa anacheka cheka mwenyewe, na nikajikuta na mimi pia nilikuwa nachangamka kidogo, japo sikuelewa kabisa ni kwa nini nilikuwa nimepatwa na hali kama ile, lakini ukweli sikuwa nimependa kabisa kumuona Sumaya akiwa katika hali ya unyonge. Tulizungumza mengi sana hapo mpaka tulipofika nyumbani kwao. Hapo tuliagana na huko tulikuwa tunakubaliana kwamba kesho kama kawaida tutaondoka mapema tu asubuhi kuelekea mjini. Mara baada ya hapo niliondoka zangu na kurudi chama kulaza gari pamoja na mimi mwenyewe kulala, na huko nilikuwa natafakari mwenendo wa penzi la Sumaya pamoja na Richard Luhiyumbiza ambalo lilionekana wazi kabisa kwamba kulikuwa na mashaka hivi, Maana kwa asilimia kubwa nilikuwa namuona Sumaya akiwa katika hali ya maumivu ya penzi hilo, lakini sikuwa nataka kabisa kudumu kwa muda mrefu nikiwa natafakari swala hilo ambalo nilikuwa niliona kama halinihusu hivi. Kwa hivyo nikatulia tu na kusaka usingizi ambao sikutumia nguvu kubwa kuusaka. Dakika 10 sijui atazilisha vipi, maana tayari nilikuwa nimeshapitiwa na usingizi na kuamka saa 9 mara baada ya jogoo kuwika, na mara baada ya hapo sikuweza kabisa kupata usingizi ulionyoka zaidi. Nililala tu kimagutugutu mpaka saa 10:30 ambapo niliamka. Nilianza kujiandaa mpaka mida saa 11 na tayari tulikuwa tumeshatoka nyumbani tunaelekea barabarani muda ule. Siku ya Alhamisi ilikuwa ni poa sana kiasi kwamba nilikuwa natamani ingekuwa ni mwisho wa wiki, basi ningejitafutia sehemu tulivu nile bia pamoja na mbuzi wa kuchoma. Ilikuwa ni tabia yangu kutamani starehe, kwa sababu pesa nilikuwa nayo ambayo ilikuwa inakaribia milioni 2.5 sasa hivi ilikuwa ni kama vile haina kazi hivi, japo sikuwa na matumizi mabaya na pesa zangu. Wakati wa mchana nilikutana na Bwana Ipombo stendi ya Mbezi kama kawaida. Tulikubaliana kwamba mida ya Jumamosi akakutana na familia yake, ikiwezekana pia siku hiyo hiyo aanze upya kabisa kuishi na familia yake, yani mke pamoja na mtoto wake Faith. Katika maandalizi ya siku hiyo muhimu kwa wanandoa hao, nilianza kuiandaa siku hii ya Alhamisi kwa kumsaidia pesa kidogo Bwana Ipombo, ambayo hii angeenda kununua nguo pamoja na viatu ambavyo angevaa siku hiyo ya tukio. Na kwa siku iliyofuata ya Ijumaa niliweka oda ya kilo 3 za nyama ya ng'ombe kwa kijana mmoja wa Mlandizi pale anaitwa Abdi Shabani, ambaye wengi wanapenda sana kumuita Shabani Ng'ombe. Yoyote ni kutokana na shughuli zake za uchinjaji na uuzaji wa nyama ya ng'ombe, ambapo huwa anasifika sana kwa huduma nzuri katika biashara yake, ambapo nyama hiyo ingepelekwa nyumbani kwa Mama Faith kwa ajili ya ugeni huo wa Jumamosi. Siku ile ya Jumamosi ilifika. Saa 10 za jioni tulikuwa tumeshalaza gari, na mimi nikamwagiza bodaboda mmoja akapeleke sanduku moja la bia na soda 4 kwa ajili ya Faith nyumbani kwa Mama Faith. Na kisha saa 11 kasoro mimi pamoja na Ipombo tuliingia rasmi kabisa nyumbani kwa Mama Faith tukitokea pale madukani grocery, ambako hapo tulienda kupata bia 2-3 kwa ajili ya kupunguza uoga wa Bwana Ipombo, ambaye nilikuwa naamini kabisa kwamba itasaidia kuingia kwa Mama Faith, ambaye Jumamosi hii naye pia alikuwa anawahi kabisa kurudi nyumbani, ambapo tulimkuta akiwa ameshamaliza kupika tayari. Pokelewa yetu pale nyumbani ilikuwa ni ya mshtuko kidogo, ilikuwa ni ya kununiwa, maana Mama Faith ambaye tulimkuta koridoni anamalizia mapishi yake, ambaye hakutegemea kabisa kama ningefika pale nikiwa na Bwana Ipombo. Alipotuona tu alitazama pembeni, na huku alikuwa anakunja sura yake kwa hasira na uchungu kweli kweli. Ni wazi hakutaka kabisa kumtazama Ipombo, yani baba wa mtoto wake Faith. Lakini ilikuwa ni tofauti kidogo kwa mtoto Faith mwenyewe, ambaye huyu alitupokea kwa shangwe kweli kweli ya kumuona baba yake. Leo Mama Faith alikuwa amevaa kiheshima kidogo, maana licha kuvaa gauni pana pamoja na refu, lakini pia alikuwa amejifunga na kanga kwa juu vile vile. Karibuni, alizungumza vile Mama Faith kwa sauti iliyopoa, na huku alikuwa anatazama pembeni, yani upande wa pili tu. Asante, tuliitikia kwa pamoja, mimi pamoja na Bwana Ipombo, na kupitiliza mpaka ndani kabisa. Kaka, hivyo una uhakika kwamba huyo mtu atakubali kweli huyo? Aliuliza vile Bwana Ipombo kwa sauti ya kunong'ona hivi. Mwanzo sikuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa ameuliza swali kama hilo. Wala usio na hofu ndugu yangu, atakuelewa tu. Cha msingi lazima ujue kwamba wewe ni mkosefu na unahitaji kuomba msamaha muda wote. Nilimjibu vile Ipombo kwa sauti ile ile ya chini, na wakati ule ule pia mlango ulifunguliwa. Aliingia Loveness ambaye alikuwa katika hali ya kununa hivi. Usingeweza kuamini kabisa eti huyu ndio tuliyokubaliana kwamba nimlete mume wake na atafurahi, japo sikumwambia kama siku ile ndio nilikuwa nakuja naye. Mtaanza kunywa ama mtaanza kula? Aliuliza vile Mama Faith kwa sauti kavu kabisa, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimemzoea, kiasi cha mimi kuanza kuingiwa na wasiwasi sasa kuhusu jambo ambalo tulikuwa tumelijia pale kwake. Tunaomba tupatie kwanza kinywaji wakati tunasubiri chakula, nilijibu vile mimi, maana Ipombo yeye alikuwa anamkodolea tu macho mke wake kama vile ndo alikuwa anamuona kwa mara ya kwanza kabisa. Tuliwekewa bia zetu mezani, kisha Mama Faith alitoka zake na kuendelea tu na mapishi, na huku mimi pamoja na Sida Ipombo tulianza kujimiminia bia pale ndani. Kaka, unamuona jinsi anavyong'aa huyu? Yana amekuwa ni matawi ya juu kweli kweli, unadhani atanikubali tena? Aliuliza vile Ipombo kwa sauti ya chini kama kawaida. Na sasa nilikuwa nimeelewa wasiwasi wake kwamba mke wake alikuwa amezidi kuwa mzuri tofauti na wakati alipokuwa anamwacha. Kaka wewe tulia bwana, huyu mke ni wako tu, nilimjibu vile bwana Ipombo kwa sauti ile ile ya kunong'ona. Na wakati ule Faith ambaye alikuwa anagandua soda yake alikuwa miguuni mwa babake pia akiwa anaonekana mwenye furaha tele. Tuliendelea kupata bia taratibu mpaka chakula kilipokuwa tayari.
Mama Faith alikuja na kuweka mezani, akatukaribisha kwa sauti ile ile ambayo haikuwa na ukarimu kabisa. Na hapo tukaanza kula, na huku yeye alikuwa amekaa pembeni pale chini alipokaa siku ile. Alikuwa anakula pamoja na sisi, na hata tulipomaliza pia akaondoa vyombo akaja kujiunga na sisi kwa ajili ya vinywaji, ambapo tulikunywa kimya kimya. Na kwa muda wote alikuwa anasikika sauti ya Faith ambaye huyu alikuwa anamuuliza tu maswali baba yake muda wote, kama vile ulikuwa wapi, mbona hujanibebea zawadi, na maswali mengine yote kama umekuja kutuchukua turudi kule nyumbani kwetu, na maswali mengine mengi ya kitoto kama hayo. Na ilikuwa vile mpaka tulipokaribia kumaliza kabisa awamu ile ya unywaji, yani chupa tulizokuwa nazo mikononi, ndipo nilipoamua kuvunja ukimya kuzungumza. Jamani, naona leo tumekuwa mabubu sana humo ndani. Dada Mama Faith, huyu ni rafiki yangu anaitwa Ipombo, nadhani unamfahamu vizuri tu. Na kama unamjua basi leo nageuza kibao. Maana siku zote nilikuwa nakuita dada, sasa leo nitakuita shemeji. Maana bwana Ipombo ni sawa na kakaangu kabisa huyu. Nilizungumza vile kama mtu ambaye alikuwa amekurupuka, na watu wawili walicheka kidogo, lakini kilikuwa ni kile kicheko cha chini chini tu. Eti Faith, si umefurahi baba amerudi? Nilimuuliza vile mtoto Faith ambaye alijibu kwa shangwe kwamba ndio alikuwa amefurahia. Na hapo zikaanza stori za hapa na pale, japo wao walikuwa na viziana kuulizana na kujibiana hivi. Hata cheka yao pia ilikuwa ni ya kuviziana hivi na kujisikilizia. Japo tumaini la kwamba hawa wawili wanaelekea kurudiana lilikuwa wazi kabisa. Tuliendelea tu kunywa bia na huko kila dakika hali ilikuwa inabadilika, na wawili hawa walikuwa wanazidi kuwa katika hali ya kawaida na kuchangamkiana tu. Nakumbuka kufika mida ya saa 1 za usiku tulikuwa tayari tumeshaanza kukolea na vinywaji, na Ipombo pamoja na mke wake walikuwa wameshakuwa katika hali ya kawaida kabisa katika maongezi na vicheko vya kujiachia, na mimi nikaanza kutafuta jinsi ya kuuliza maamuzi yao. Ndipo nikapokea simu kutoka kwa Sumaya ambaye huyo mwanzo alikuwa ameniambia kwamba ataenda Kibaha kwa mpenzi wake Richard kuangalia nyumba. Nikapokea simu ile. Nasi nahitaji msaada wako, nipo hapa maili moja, nimekwama usafiri, naomba uje unichukue. Alizungumza vile Sumaya bila hata salamu. Hapo nikainuka na kutoka nje, na huko nilikuwa nawaza kwa nini Sumaya akose usafiri saa 1 hii wakati ilikuwa ni mapema mno na magari yanakuaga ni mengi tu, na isitoshe mpenzi wake Richard alikuwa na gari zuri tu. Sasa alikuwa ameshindwa vipi kumleta? Maya Wesi walisema kwamba naenda kukutana na, nilimuuliza pale Sumaya ambaye hakunipatia nafasi ya kuuliza hata swali langu. Masi amesema kwamba naomba uje unichukue na kama hutaki wewe niambie. Alizungumza pale kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli iliyokuwa inakaribia kuangua kilio hivi. Naomba nisikilize Maya. Nasema hivi, mwambie Richard akulete, mimi nitampatia pesa ya mafuta kama hana. Nilizungumza vile kwa sauti tulivu ambayo nilikuwa naamini kabisa kwamba Sumaya angeelewa na kukubaliana na kile ambacho mimi nilikuwa nimezungumza. Basi hivyo unasikia ninachozungumza? Naomba uje unichukue bwana, kama ni hivyo mimi siningekuambia. Sasa ilikuwa ni kama ananikoromea hivi, yani alikuwa ananiambia kwa hasira kwamba niende nikamchukue. Ni kama nilikuwa mfanyakazi wake hivi ama nilikuwa naishi kwa kumtegemea yeye hapa Dar es Salaam. Okay, basi wacha nitafute sehemu ya kutuma pesa kusudi nikutumie urudi nyumbani. Niliona bora nifanye vile ili kusudi niendelee kustarehe tu na wanandoa wale ambao walikuwa wanataka kulifufua penzi lao kuliko mimi eti kuwasha gari kwenda mpaka kumchukua maili moja. Nimesema uje unichukue bwana, usichelewe maana simu yangu inakaribia kuisha chaji. Sasa nitatoaje? Kwani hapo unafanya kitu gani mpaka unashindwa kabisa kuja kunichukua mimi? Ama mimi na wewe ni maadui Hans? Aliuliza pale Maya kwa sauti fulani kama iliyojawa na mshangao hivi, lakini bado ilikuwa ni sauti iliyokuwa na hasira hivi. Ndio sawa nakuja. Nilimjibu vile na kisha kukata simu, alafu nikarudi ndani na kuaga kabla sijaondoka na kutafuta bodaboda kuelekea barabarani ambako nilipanda kwenye daladala na kuelekea Kibaha ambako huko nilimkuta Sumaya akiwa ananisubiri stendi ya zamani, na alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Yaani ilibakia kidogo sana simu izime. Alizungumza vile Sumaya tukiwa kwenye daladala tunaelekea Mbezi. Sasa umekuaje mpaka ukakwama hapa? Nilimuuliza vile Sumaya ambaye alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekosa amani kwa kile ambacho kimemtokea huko ambako alikuwa ameenda. Nilisahau kubeba pesa. Nimekumbuka wakati nikiwa nimeshaachana na Richard tayari. Alijibu vile Sumaya ambaye ni wazi kabisa kwamba hakutaka kabisa kuzungumzia swala hilo, na kuna jambo nilikuwa nahisi kwamba alikuwa anaficha. Kwa hivyo tulisafiri kimya kimya tukawa tumekaa siti moja, na mara chache nilikuwa namuona Sumaya akiwa anachezea simu yake. Ni kama vile alikuwa anatuma message na uso wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekosa amani muda ule, ama alikuwa amekasirishwa na jambo fulani hivi. Nikaamua kuchungulia kiujanja ujanja kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye simu yake ili kusudi kubaini kilichokuwa kinamsibu ni kitu gani. Nilimvizia wakati anapokea message ambayo Ilikuwa inatoka kwa mtu ambaye alikuwa amesiviwa kwa jina la my baby. Naomba unielewe baby, nilibanwa na kazi, tutaonana kesho. Ndivyo ilivyokuwa inasoma kile message kutoka kwa my baby. Hapo nikamwona Sumaya akiwa anajibu haraka haraka message ile. Ni sawa umebanwa na kazi Richard, lakini sungeniambia mapema kwamba uko busy leo nisije. Lakini ndo kwanza ukanizimia simu kabisa. Yaani umenikarisha kutoka saa 7 mpaka saa 2 hii usiku ndo narudi nyumbani jamani. Aliandika vile message ile na kisha aliituma kwa my baby. Wakati huo nilikuwa natazama kialama cha chaji ya simu kwenye kioo cha simu yake. Nikaona kile kialama kilikuwa kinaonyesha kilikuwa kina chaji nusu na wala isingeweza kabisa kuzima hivi karibuni kama ambavyo alikuwa amezungumza. Sikutaka kuzungumza lolote, nilikausha tu kimya na sikutaka kabisa juu ya kwamba nilikuwa nachungulia simu yake, na ilikuwa inanishangaza sana. Ni kwa nini anidanganye kwamba simu yake inakata chaji na kunisumbua kutoka kule kote na kuja kumfuata tu yeye? Ulipita muda mrefu sana bila kusikia ujumbe ukiingia kwenye simu yake, mpaka tulipofika Kibamba nikamwona akiwa anaandika ujumbe kwenye simu yake. Ina maana kwamba hujaona hiyo message yangu ama umeamua tu kunichunia makusudi? Ndivyo ilivyokuwa imesomeka message ile ya Sumaya kwenda kwa my baby. Alafu akatulia tu kusubiri majibu, ambapo alisubiria mpaka tunafika Mbezi, SMS ilikuwa haijajibiwa. Tulipanda magari ambayo yalikuwa yanakwenda Ubungo Mawasiliano ili kusudi tushuke Suka. Tulishuka na kisha bado SMS ilikuwa haijajibiwa. Tukachukua bajaji na kuanza safari ya kuelekea upande wa Chama, na mara baada ya dakika chache SMS iliingia kwenye simu yake. Alifungua haraka na huku mimi nilikuwa naikata jicho la wizi kama kawaida. Hivyo naelewa anachokuambia, lakini ujue kwamba niko kazini na hii ndio message ya mwisho kabisa kukutumia, maana sitoweza kuhangaika na simu tena. Nilishakwambia kwamba nikiwa kazini sipendi kutumia simu. Ilikuwa ni message kutoka kwa my baby, SMS ambayo ilianza kunitia mashaka hivi. Na kweli hata kama ni ofisini ama kazini hawezi kutumia simu, lakini sio kwa SMS ambayo ana uwezo wa kutuma na kupokea ujumbe bila mtu yoyote kusikia. Wakati na waza yoyote nikamwona Sumaya naye alikuwa anaandika ujumbe. Samahani basi baby, basi kesho naomba tukutane kwa ajili ya ule mzigo. Inabidi Jumatatu niwakilishe, maana bila hivyo sintofanya kabisa final exam. Aliandika vile na kisha alituma ile message na kutulia. Hapo sikusikia tena wala kuona ujumbe ukiwa unaingia mpaka tulipokaribia nyumbani kwa kina Faith. Sasa Maya, mimi nitashukia kwa mama Faith hapa, maana niliwaacha Ipombo pamoja na mke wake peke yao muda ule. Niliondoka kabla hatujamaliza kuzungumzia lile swala lao lile. Nilimwambia vile Sumaya tulikuwa tumebakiza kama mita 100 kuifikia nyumba ya mama Faith. Kwani mimi siwezi kwenda huko? Aliuliza vile Sumaya kwa sauti kavu kama vile tulikuwa tumegombana hivi. Ni sawa tu kama haitokuboa basi twende. Nilimwambia vile kutokana na kwamba ile sehemu ilikuwa na asilimia kubwa sana ya ulevi. Na pia nilikuwa nimetegemea kukuta mambo labda yatakuwa yamevurugika, maana kwa kisa kilichowakuta wale watu ilikuwa sio salama kabisa kuwaacha peke yao mapema kiasi kile. Wala usio na wasiwasi, alizungumza vile yeye, na hapo wote tukashuka kwa kina Faith, na kisha mwenye bajaji aligeuza zake na kurudi Suka, na sisi tukaingia nyumbani kwa kina Faith. Ukweli tulishangazwa sana na kile ambacho tulikukuta pale nyumbani kwa wanandoa hawa ambao walikuwa wanatetea ndoa yao. Kwanza kabisa tulikuta wamekaa kochi moja, na huku bwana Ipombo alikuwa amebakia na buku tatu na mama Faith alikuwa amejifunga kanga moja kifuani. Niligundua kabisa kwamba hakuwa amevaa nguo yoyote ya ndani. Ilikuwa ni mara baada ya watu wawili kuinuka kusudi mimi pamoja na Sumaya tukae pale kwenye kochi, maana kwa bahati mbaya tu macho yangu aliangaza makalio ya mama Faith. Wao walikaa chini na kutuachia kochi, nyuso zao zilikuwa zinang'aa kwa furaha kweli kweli na kutawaliwa kwa aibu iliyokuwa inaonyesha wazi kabisa wawili hawa walikuwa wameshanyanduana tayari. Mtoto Faith alikuwa tayari ameshalala. Samahani wifi yangu, utakunywa soda gani ama utakunywa bia? Aliuliza vile mama Faith, na huku alikuwa anashindwa kabisa kututazama usoni kwa macho yake ambayo yalikuwa yamejawa na tabasamu la aibu. Ni wazi kabisa walikuwa wanahisi kwamba tulikuwa tumeshajua kilichotokea muda mfupi uliopita. Kwa maana hiyo ni kwamba walikuwa wameshasameheana. Maana inapofikia hatua ya kupeana dudu kuwa ni hatua kubwa sana na hatua ya mwisho kabisa ya usuluhishi wa ndoa. Naomba bia, lakini itapendeza kama kutakuwa na chakula cha sisi wote wawili. Alizungumza vile Sumaya akiwa anamaanisha chakula kwa ajili ya sisi wawili. Nilikuwa nataka nikatae, lakini nikasita, maana nilihisi kwamba ningemuudhi, na alifanya vile ili aweze kula akiwa huru kabisa. Maana kula peke yake wakati mwingine halafu akiwa ugenini huwa inakuwa inaboa hivi. Dakika 10 baadaye tayari chakula kilikuwa mezani. Tulianza kula na huku tulikuwa tunazungumzia hili na lile. Mara kwa mara nilikuwa namuona Sumaya akiwa anatazama simu yake kama kuna ujumbe umeingia, lakini ilikuwa inaonekana kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa kimeingia. Wakati stories zinaendelea, nikawaona wanandoa wawili hawa wakiwa wanamtazama Sumaya kwa macho ya wizi.
Na walikuwa wanamtazama kwa mshangao kweli kweli, ungesema kwamba Loveness alikuwa hajawahi kabisa labda kumwona Sumaya hapo mwanzo. Kuna muda tukawa tunaendelea kunywa bia zetu taratibu, bwana Ipombo uzalendo kamshinda. Bwana kumbe asi una mke bwana na hujawahi kabisa kuniambia? Aliuliza pale bwana Ipombo, na wote tukatabasamu kidogo, na hata Sumaya alitabasamu pia. Na anaficha watu wasijue huyu. Pengine na nyumba ndogo yake naogopa itajua kwamba na mke. Alizungumza pale Sumaya ambaye ni mara ya pili sasa anamuona akiwa anakunywa pombe. Mara ya kwanza ilikuwa ni siku ile kwenye birthday ya mdogo wake, na wote tulicheka kidogo kwa sababu nilikuwa napenda sana utani wake, maana nilikuwa nafurahia kumuona akiwa anachangamka Sumaya. Ndio zao hawa, unaona anajifanya fanya msiri kumbe ana lake kabisa. Alizungumza vile Loveness na wote tukacheka tena. Nyinyi mnachukulia tofauti, lakini sio hivyo kabisa. Ujue usiri na uwazi yote ni aina ya maisha. Kikubwa ni upendo wa dhati tu. Hilo nilikuwa nimelitoa mimi, na hapo maongezi yaliendelea, na huku tulikuwa tunazidi kunywa bia zetu na kufurahia kwa pamoja. Na mpaka saa 7 za usiku inafika, tulikuwa tumeshamaliza na kuamua kuondoka zetu kuelekea chama, na huku tuliwaacha wale wanandoa wakiwa wanaingia nyuma ya pazia kuendeleza kile ambacho walikuwa wamekianza mwanzo. Usiku ule hakukuwa na pikipiki wala bajaji, kwa hivyo wakati lazima kutembea kwa miguu tu. Tulipitiliza chama na kuelekea kwa kina Sumaya, na huku njiani tulikuwa tunazungumza mambo mengi mno. Hasa Jumatatu ninaanza mitihani ya mwisho. Nikitoka hapo nitaenda Tabora kwa baba, na mara baada ya hapo nitaangalia kama nitaweza kupata kazi ama nitaendelea tu kusoma. Alizungumza pale Sumaya katika hali ya kuchangamka kweli kweli usiku ule. Nitakumisi kweli. Nikajikuta nilikuwa namueleza Sumaya hisia zangu za wazi kabisa. Kweli utanimisi? Yana wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuniambia hivyo jamani. Alizungumza pale Sumaya akiwa anaonekana kufurahia kauli yangu ile. Ndio nitakumisi. Si unajua watu wakizoeana eh? Ni zaidi ya miaka 2 sasa hivi tuko pamoja. Nilimweleza vile Sumaya na huku tulikuwa tunaendelea tu kutembea, naye alikuwa anaonekana kuunga mkono swala hilo. Ni kweli kabisa, lakini sidhani kama mimi nitakumisi. Alizungumza vile Sumaya kwa namna fulani ya utani hivi. Tulicheka kidogo na kisha akatulia kama alikuwa anawaza jambo fulani na kisha akazungumza. Lakini nitawamisi pia. Alizungumza vile Sumaya. Wakati ule tulikuwa tumeshafika nyumbani kwao, tukaagana na yeye alifunguliwa geti na kuingia ndani, na mimi nikageuka zangu kwenda kulala kule chama. Ili tu kugusa godoro nikapitiwa na usingizi mzito. Ulikuwa ni usingizi ambao sikuweza kabisa kudumu nao hata masaa mawili, maana saa 9 nikaamshwa na mlio wa simu yangu. Nilitazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni konda mwenzangu wa gari la mkata. Nikajua kabisa kwamba hapa kutakuwa na majanga, ndio maana amenipigia. Nilitaka nisipokee simu ile, maana sikuwa tayari kabisa kuamka mida ile kwenda kutoa msaada, ukizingatia kwamba kichwa kilikuwa ni kizito vibaya mno kwa uchovu wa usingizi. Lakini kutokana na tabia yangu ya kutokupuuza watu, nikajikuta nilikuwa nimekata shauri na kupokea simu ile. Oya, vipi kaka, kuna nini? Mbona usiku usiku? Nilimuuliza pale nikiwa katika wenge la usingizi. Kaka, kuna dili hapa. Mimi limenishinda maana tayari mbili zimeshapasuka. Nikaona nikupigie simu wewe. Aliniambia vile ule jamaa, na hapo nikatega sikio kwa shauku kusikiliza kulikuwa na dili gani. Nipe hilo dili sasa kaka. Nilimwambia vile, na huko nilikuwa bado juu ya godoro nimejilaza tu, naye akaniambia kwamba kuna watu walikuwa wanatakiwa kuwahi Handeni huko Tanga, kulikuwa na harusi na walikuwa wanatakiwa kuhudhuria misa ya ndoa na kurudi nao siku ambayo ilikuwa inafuata, na itakuwa ni mara baada ya kuisha kwa sherehe hiyo mida ya saa 6 usiku, maana wengi walikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa wanatakiwa kupitiliza makazini moja kwa moja. Watu wale ambao niliambiwa kwamba watapandia gari Kibaha maili moja walipanga kuondoka saa 11 za alfajiri ili kusudi wawahi misa ya saa 2 za asubuhi. Nilitulia kwa sekunde kadhaa nikiwa nawaza niende ama nisiende, na kama nitaenda nitapangilia vipi mipango yangu na ratiba zangu. Kaka, wanalipa vizuri. Lakini nane na chakula juu yao. Ni kama yule jamaa alikuwa akiniloga hivi, maana kusikia vile sikujiuliza hata mara mbili. Basi poa, waambie kwamba safari ipo. Nilizungumza vile huko nikiwa nanyanyuka kutoka kwenye godoro. Poa hapa basi, nawatumia nambari yako ya simu sasa hivi hapa. Alizungumza vile jamaa kabla hajakata simu. Hapo nikaanza kujiandaa kwa kuoga na kuvaa nguo ambazo nilikuwa naamini kwamba zingefaa kabisa kwa safari ile, maana nilikuwa najua vizuri kabisa kule Handeni Tanga kwa mrembo wangu Zeni Chamba kuna baridi kweli kweli. Kiukweli safari ilikwenda vizuri kabisa, japo nilikuwa nimekatiwa na chaji kwenye simu yangu mida ya saa 5 na kukosa kabisa sehemu ya kuchajia. Kwa hivyo nilikaa bila mawasiliano yoyote kutoka saa 5 asubuhi mpaka saa 7 za usiku walipotoka ukumbini pale mitaa ya Vibaoni kwenye baa moja kubwa ambayo hiyo Ilikuwa inaelekea Morogoro kupitia Kigoda, kilomita kama moja tu kutoka barabara kuu ambayo inakwenda Handeni mjini kutoka Mkata. Ndipo nilipopata waya wa USB nikachomeka kwenye redio ya gari ambapo nilichaji na huku safari ilikuwa inaendelea. Tayari nilikuwa nimeshapatiwa shilingi 800,000 zangu na nimeweka mfukoni, na nilikuwa nimeshapunguza usingizi kwa kiasi kikubwa sana wakati wa mchana. Saa 9:15 nilikuwa nimeshaegesha gari Chama na kujilaza kidogo, na huko nilikuwa ninawasha simu maana ilikuwa imepata chaji kidogo. Ile kuwasha tu zikaanza kuingia meseji mfululizo. Zilikuwa ni meseji kutoka kwa Sumaya na nyingine zilikuwa zinasema kwamba mwenye namba hii alijaribu kukupigia lakini alikukosa. Ukweli nilifanikiwa kusoma meseji mbili tu. Moja ilikuwa imeandikwa, ukitoka gereji nijulishe tuonane, nina shida na wewe. Nikajua kabisa kwamba Sumaya alikuwa anahisi kwamba nilikuwa nimeenda kufanya service ya gari, maana ilikuwa ni kawaida yangu kabisa kufanya service siku za Jumapili. Nilipoisoma meseji ya pili kati ya nyingi zilizopo pia nikaamua kuachana nayo kabisa. Hivi bado tu hujawasha simu yako? Haujui umuhimu wangu jamani? Nikapitiwa na usingizi mpaka niliposikia bodi la gari lilikuwa linagongwa kwa fujo kweli kweli. We mwanaume, hebu amka bwana, kulala gani huko? Saa 11 kasoro bado hujaamka? Ilikuwa ni sauti ya Sumaya ikiwa inaonyesha kwamba ilikuwa kwenye hasira kweli kweli. Nilikurupuka kwenye godoro na kutazama saa kwenye simu yangu. Ilikuwa ni saa 11 na dakika 42. Nikainuka haraka na kisha kujiandaa, ikiwa ni pamoja na kupiga mswaki pamoja na kunawa uso. Saa 11 kasoro dakika 4 tulikuwa njiani tunaelekea Suka. Hivi ni kwa nini nyie wanaume mnapenda sana kuzima simu usiku? Aliuliza vile Sumaya ambaye alionekana kupoa kidogo. Usiku wasizime simu hata siku moja. Jana mchana sikuwa hewani kwa sababu nilikuwa safarini na simu ilikuwa imeniishia chaji. Nilimweleza vile Sumaya na kumsimulia kilichotokea mara baada ya kuachana na yeye. Na kumbe ndio hivyo. Sasa ni kwa nini ukajitesa hivyo jamani, usingepumzika tu? Alizungumza vile Sumaya. Nipumzike wakati nahitaji kuwa na pesa nifanye maisha. Sitaki kuwa nyuma kila wakati. Nilimwambia vile Sumaya kitu ambacho sikuwa nimepanga kabisa kumwambia, japo ilikuwa ni ukweli kabisa. Ni vizuri kama unalitambua hilo, lakini mwenzako nina shida kubwa sana. Jana nimehangaika sana kukupigia simu ukawa hupatikani. Alizungumza vile Sumaya ambaye alinieleza shida yake kwamba alikuwa amemwazima pesa mpenzi wake Richard ambaye yeye huwa anapenda sana kumuita Richi. Kati ya milioni 1 ambaye alikuwa amemwazima, 600,000 ilikuwa ni pesa yake ya ada. Aliniambia kwamba atanipatia akizipata. Sasa ni mwaka umeisha, hajanipatia pesa yoyote ile. Na leo kama nisipotoa nazuiliwa kuingia kwenye mtihani. Inabidi nisubiri tu mpaka mwakani kusudi nirudie mwaka tena. Alizungumza vile Sumaya ambaye alitamka wazi kabisa kwamba singeweza kumweleza baba yake swala hilo, maana baba yake siku zote huwa anatoa pesa kwa malengo na alishampatia pesa nyingi ambayo bila kuniambia alipozipeleka ni wapi. Nilijua tu kabisa kwamba pesa nyingi za Sumaya zilikuwa zinaishia kwa mpenzi wake Richard ambaye huyu alikuwa ni kama hana muda na yeye. Alikuwa ni mwanajeshi wa kihaya huyu. Sasa kwa hiyo umeamua kitu gani? Nilimuuliza vile Sumaya huko nikiwa najaribu kupiga mahesabu kichwani mwangu, maana nilikuwa na mkwanja mrefu kweli kweli, ndio nilikuwa na zaidi ya milioni 3 mpaka sasa hivi. Si ndio maana jamani nikakupigia tuone unanisaidiaje wewe. Tunajua kwamba wewe ndio mtu wangu wa karibu kabisa hapa Dar es Salaam. Hata baba yangu analijua hilo kwamba wewe ndio msaada wangu. Ndio maana kikitokea kitu ananiambia kabisa kwamba mwambie Hansi akusaidie kufanya hivi. Ilikuwa ni sauti fulani iliyojaa unyenyekevu na ubembelezi hivi. Ukweli huyo mwanamke alikuwa anajua kunichezea akili kweli kweli. Yaani nikajikuta kichwa kinatutumka na kuongezeka ukubwa pale pale kwa kunisifia vile. Najua ndio. Na ndio maana nilikuwa nahitaji kusikia maoni yako ni yapi. Nilimwambia vile Sumaya kwa utulivu, na huko nilikuwa nashindwa kabisa kuzuia tabasamu katika midomo yangu. Mimi sijui kabisa Hans. Na ndio maana nimekuja kwako, kama kuna mtu anaweza kutuazima halafu nitamrudishia. Alizungumza vile Sumaya ambaye kiukweli kutoka alipoanza kuniazima pesa hajawahi kabisa kunirudishia hata shilingi 100 tu. Nilitulia kidogo na kisha kupiga hesabu ya pesa ambazo nilikuwa nazo, ambazo hizi zilikuwa zinakaribia milioni 4, yani zaidi ya milioni 3. Tukasema basi mimi nitakupatia hiyo pesa, lakini kumbuka kwamba ukipata usinisahau. Nilimweleza vile Sumaya, na huko nilikuwa nasimamisha gari pale kwenye barabara ya Suka ambapo tulikuta abiria wengi wanasubiri gari. Walikuwa ni abiria ambao siku zote walikuwa wanajua kabisa kwamba lazima gari lingetokea upande wa Chama. Saa 11:30 tayari tulikuwa posta mpya. Nilishusha abiria na ndipo nilipohesabia 600,000 kwa ajili ya kumpatia Sumaya.
Nikamwongezea na shilingi 40,000 ambayo hii ingemsaidia kwa ajili ya chakula wakati wa mchana pale chuoni, hasa kipindi kile cha mitihani yake ya mwisho. Wiki hiyo ndio ilikuwa ni wiki yangu ya mwisho kabisa kuonana na Sumaya ambaye alipomaliza mitihani yake tulipotezana kabisa kama wiki moja. Ndipo siku moja akanipigia simu nikiwa Mkata kule. Nilipoiona simu yake kwanza nilisisimka. Sijui hata ni kwa nini nilipatwa na msisimko kama ule. Nalo Sumaya, vipi niambie? Naona umeadimika vibaya mno. Nilizungumza vile kwa shauku mara baada ya kupokea simu ile. Mimi niko Tabora Hans, kama nilivyokuambia. Nitakaa kama mwezi hivi alafu nitarudi huko. Si unajua tena siwezi kukaa mbali na mume wangu mtarajiwa eh? Na ukizingatia kwamba tumeshaandaa maisha yetu ya pamoja na nyumba ipo, kwa hivyo tuko vizuri kabisa. Alizungumza vile Sumaya ambaye nilimuelewa kwamba alikuwa anamaanisha kwamba walikuwa wameshajenga pamoja nyumba kutokana na kutoa ile milioni 2 ya kununua kiwanja, na hiyo ilikuwa ni kama ambavyo nilivyokuwa nimewasikia wakizungumzia mipango yao wenyewe siku ile. Ukweli ni kama ilikuwa imepenya kwenye moyo wangu na kuufinya kidogo, maana nilikuwa najua kabisa kwamba Richard alikuwa anamlaghai Sumaya, mwanamke ambaye mimi nilikuwa sijawahi hata kuota kwamba nitaweza kumtongoza kutokana na kwamba alikuwa ni matawi ya juu na alikuwa ni mzuri kweli kweli. Itakuwa ni vizuri sana maana siku hizi naliona gari ni kubwa sana. Nilimwambia vile Sumaya nikiwa najaribu kuweka utani ili kusudi kuficha maumivu ambayo mimi nilikuwa nayo katika moyo wangu. Unanimisi eh? Aliuliza vile Sumaya ambaye uzuri wake kutoka nimeanza kumuona haujawahi kabisa kuchuja katika macho yangu. Na hapo ilikuwa imepita miaka miwili kabla ya kufika siku hii ya leo ambayo ndiyo imenifanya nikusimulie mkasa huu. Na mara baada ya kukata simu ile ambayo naweza kusema kwamba ilikuwa ni simu ya mwisho kabisa kuzungumza na Sumaya wakati ule, niliwaza sana juu ya hatima yangu kwamba nitaishi maisha yale mpaka lini? Yaani nashindwa hata kuwa na mwanamke wa maisha yangu mimi, kisa sina sehemu ya kulala. Nilikuwa naumia sana kwa maisha yake na Ipombo ambaye huyo nilikuwa namwazima pesa kila muda, na mpaka baadaye nikamwazima pesa 400,000 akafungua biashara Mbezi ya kuuza samaki wa Ruvu ambao hawa walikuwa na kaushwa na kisha yeye anauza. Ndani ya miezi miwili tayari alikuwa ameshafanikiwa kuhama na kwenda kuishi Mbezi kwa Yusufu, yeye pamoja na familia yake, ambapo mke wake alikuwa anampeleka mtoto shule na kurudi kazini kwake Mbezi, na Ipombo yeye alikuwa anabakia kwenye biashara yake pale Mbezi, na alikuwa anajizolea wateja wengi mno. Na hata siku moja nilipowatembelea kwao ndio nikapata wazo la kutafuta chumba kwa haraka sana kule Kibaha Picha ya Ndege, maana nilikuta walikuwa wamechukua chumba pamoja na sebure. Yaani huwezi kuamini kabisa kwa jinsi walivyoanza kujiweka sawa mle ndani mwao. Nilishangaa sana, maana nakumbuka wakati huo alikuwa amebakiza shilingi 50,000 tu ili kumaliza deni lake la 400,000 ambayo nilikuwa nimemkopesha, maana alikuwa analipa 50,000 kila wiki. Niliuliza ni gharama kiasi gani ambayo alikuwa ametumia. Ipombo akaniambia kwamba hakuwa ametumia pesa nyingi kununua vile vitu vya ndani na hata haikufika 500,000. Na hapo nikachagua weekend moja na kwenda zangu Picha ya Ndege, sehemu ambayo nilikuwa nimetokea kuipenda sana, na nikapata chumba na kuanza kununua vitu taratibu na kuvifungia humo ndani bila kuhamia, mpaka nilipopata sehemu ya kulaza gari kwenye kituo cha mafuta pale Picha ya Ndege, ndipo nikahamia kabisa, ikiwa ni mwezi wa pili kutoka nizungumze na Sumaya kwenye simu. Nakumbuka siku tatu mbele simu yangu ilipotea, na kwa kuwa laini ile sikuwa nimeisajili kwa kitambulisho changu, basi sikuweza kabisa kuisajili upya. Nikaachana nayo japo ilikuwa na shilingi 15,000 ndani yake, na nikanunua simu nyingine ya kisasa kabisa ile ya kuona video ambayo kubofya kwake unagusagusa tu kwenye kioo. Ilinipatia shida sana siku za mwanzo. Muda wote nilikuwa naishangaa tu na kuibofya bofya, na huko nilikuwa napiga picha kila kitu ambacho nilikuwa nakiona. Mara kadhaa pia nilikuwa napitisha abiria kwenye vituo kwa namna ambavyo nilikuwa busy tu na simu yangu. Usiku sasa pia nilikuwa nachelewa sana kulala kwa ajili ya hiyo simu tu. Ilifika muda nilikuwa nasinzia kabisa hata nyakati za mchana nikiwa safarini, mpaka nilipoizoea nikawa naenda nayo sawa. Miezi 6 baadaye Victor aliacha kazi. Ilikuwa ni mara baada ya kupata kazi kwenye kampuni moja ya vinywaji hapa hapa Dar es Salaam. Bosi kwa kuwa alikuwa ananiamini sana mimi, akaniambia kwamba nimtafute dereva mwingine. Hakutaka mimi niendeshe gari kwa sababu alikuwa ananiamini sana kwenye ukusanyaji wa pesa na upelekaji wa hesabu. Nilifanya kazi na madereva watatu kwa muda wa mwaka mmoja, na wote nilikuwa nawaondoa kutokana na uendeshaji mbovu na fujo ambazo hazikuwa za msingi. Gari kila siku lilikuwa linapita gereji kwa ubovu wa spring na gearbox, kiasi kwamba nikajikuta nikiwa nashindwa kabisa kuhifadhi fedha za kutosha kama ambavyo nilikuwa na Victor Alphonse, dereva wa nne ambaye huyu alikuwa anaishi Malamba Mawili ya Mbezi. Yeye alikuja na staili yake mpya.
Yeye alikuwa na majungu vibaya mno. Mara kwa mara nilikuwa napata lawama kwa bosi kwamba nilikuwa nafanya safari ambazo hazipo kwenye mkataba wa gari, na chanzo kilikuwa ni kwamba nilikuwa nikiwaacha pale stendi Mbezi Kinyerezi. Nilikuwa nachukua abiria wa Kibaha kwa Matiasi ambao niliwaacha. Nilikuwa narudi na kulaza gari pale Sheli na mimi kuelekea kule ambako nilikuwa nimepanga, ambapo sasa nilikuwa naona radha ya maisha sasa. Na hata asubuhi nilikuwa naamsha gari saa 10 na kuchukua abiria wa Kariakoo wanaowahi mjini, kisha ningechukua abiria wa Mbezi na kurudi nao pia. Halafu ningemchukua yeye na kwenda Ubungo kwa ajili ya kuanza safari. Kitu kile kilikuwa kinamuuma mno. Na mimi mara baada ya kugundua kwamba alikuwa na majungu, nikaacha kumpatia mgao wa ziada zaidi ya shilingi 5,000 ya kwenda nayo nyumbani. Na wakati ule pia Afande Sara naye nilikuwa namuona tu pale mezani, maana tayari alikuwa na gari lake alilokuwa anamiliki, japo karibu wetu ulikuwepo, lakini sio kama mwanzo. Lakini alikuwa ananiagiza mkata ama chalinze kumbebe matunda na mazaka mengine kama kawaida. Na hilo nalo likaleta mzozo kwa bosi pia, maana ilifika muda dereva alinisemelea kwa bosi kwamba nilikuwa namnunulia vitu kwa pesa ya bosi. Nashukuru nilijieleza vizuri kabisa kwa bosi Fred, ambaye huyo nilimweleza kwamba huyo ni polisi ambaye siku zote hutusaidia pale ambapo tunakuwa na tatizo la uvunjifu wa sheria za barabarani. Lakini nakumbuka bosi kuna siku aliniambia kwamba ni wamakini sana na bwana Dastani. Sikumuelewa bosi alikuwa anamaanisha kitu gani, maana nilikuwa najiuliza kwamba kama alikuwa anajua kwamba huyo dereva wetu ni mtu mbaya, ni kwa nini asimfukuze kazi? Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix